Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii ya Aisha's Food. Wacha nitumie fursa kwa kusema karibu sana, lakini pia ikiwa ndo mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Leo hii nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika mkate wa sembe wa asili. Mahitaji ni unga wa pilipili manga, unga wa mdalasini, chumvi, binzari nyembamba, iliki ya unga, sukari, unga wa sembe iwisa, tui la nazi. Kwa mahitaji hayo yanatosheleza kabisa kupika huu mkate. Katika bakuli nitaweka unga wa sembe, kisha nitaweka sukari na nitamalizia kuweka spices ambazo nimetoka kuzitaja majina yake. Nitachanganya kama hivyo ninavyoonyesha. Baada ya hapo nitachukua jagi, nitaweka tui la nazi na nimeligawanya mara mbili. Kwa hiyo nitasaga mara mbili. Ikiwa unatumia nazi ya boksi utatumia boksi moja na nusu, ukifuatia kuweka maji vikombe 4. Nitaweka unga kama hivyo. Ni muhimu kusaga mara mbili ili kulinda jagi lako lisiharibike. Na katika kusaga hakikisha kwamba vimechanganyika vizuri, yani jagi, yani umesaga vile ambavyo inatakikana. Kishamaliza nitamimina katika bakuli pana la kiasi ambalo litatosheleza unga wangu wote, na nitafanya hivyo kwa unga uliobakia na wenyewe pia nitasaga, kisha nitamimina mchanganyiko wake kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Na ikiwa unaona unga wako ni mzito, unaweza ukaongezea tui la nazi, lakini ukifuatisha hivi vipimo basi hakutokuwa na ulazima wa kuongeza tui la nazi pembeni. Kisha kuwa sawa kama hivyo, nitaweka kando na kisha nitachukua sufuria, nitaweka jikoni na nitaweka mafuta vijiko 2. Vipimo nitaweka katika description box, na wakati nafanya hiki kitendo na kuwa nime preheat oven langu lipate joto, lakini kama hauna oven unatumia jiko la mkaa, basi hakikisha kwamba makaa yako yameshika moto vizuri. Baada ya hapo mafuta kupata moto, nitamimina mchanganyiko wangu, kisha nitakoroga kama hivyo bila kuachia mkono, na nitapika kwa moto wa wastani, sitopika kwa moto mkubwa, sitaki mkate wangu uungue kwa chini. Takoroga vizuri mpaka uwe mzito. Tatoa mwiko ama upawa, sorry. Kisha nitatumia mchapio kama hivyo. Tatoatoa hayo mabuje ambayo yalikuwa yameanza kujitokeza. Hakikisha kwamba mchanganyiko wako uko smooth, hauna mabujebuje aina yoyote.
ndo mkate wako utakuwa mzuri. Huu mkate ni tofauti na mkate wa kumimina. Na baada ya muda mkate wangu, sorry, ama huo mchanganyiko utakuwa kama hivyo, yani uzito wake ambavyo unatakikana uwe. Kisha nitafinika kwa mfuniko kidogo upate kukaukia vizuri, na baada ya muda kidogo nitaenda kuweka katika oven na nitabeki kwa muda wa dakika 45 mpaka utakapopiga rangi vizuri, lakini hakikisha kwamba mkate wako hauungui. Na ukishapoa nitaukatakata vipande, na mpaka kufikia hapo nimemaliza kupika mkate wa sembe. Unaweza kutolea na chai ya maziwa, chai ya rangi. Bye bye.